Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita limewafukuza kazi watumishi wake wanne. Kati ya hao wawili wametuhumiwa kwa kosa la kutowajibika ipasavyo kusimamia mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria kutoka kijiji cha Nyamtukuzu hadi vijiji 12 vya wilaya hiyo, na wengine wawili kwa kosa la utoro kazini zaidi ya siku 5. Esther Sumira anatueleza zaidi.
Hatua hii imechukuliwa mapema hii leo baada ya kikao cha baraza la madiwani kuahirishwa kwa muda na madiwani hao kugeuka kuwa kamati kwa lengo la kuwajadili watumishi hao na baadaye kuadhimia kwa pamoja kuwafukuza kazi.
Limeazimia kuwafukuza kazi kwa ajili ya tuhuma ya utoro kazini kwa muda wa siku 5 bila taarifa. Huyo ni Mlendwa, mhasibu daraja la pili.
Awali mkurugenzi wa halmashauri hiyo aliunda kamati ya ukaguzi kuwachunguza watumishi hao na ripoti ya kamati hiyo ilibaini makosa hayo. Huku upande wa mradi wa maji walibaini baadhi ya mabomba ya maji kununuliwa sehemu mbili tofauti, jambo ambalo ni kinyume cha mkataba.
Haiwezekani kabisa. Mradi wa miezi 6, sasa hivi miaka 2. Haiwezekani mtu anakuja kuomba kazi ya contractor, ukiangalia vyeti vyake alivyowasilisha vya kupewa ile kazi, amefungua kampuni mwezi wa 7, anaomba kazi mwezi wa 11. Unaomba kazi ya bilioni 1 na milioni 500. Hicho ni kitu gani?
Tumekuwa na vikao vya management na wakandarasi hawa muda mrefu, mara nyingi, lakini wako wakandarasi ambao kwa kweli wameshindwa kabisa kufanya vizuri. Tuliwataka wakasimu kazi zao kwa watu ambao wana uwezo, wanasema kusubcontract kwa watu wengine. Tunashukuru Mungu, mkandarasi mmoja Famoyo amesubcontract kazi hiyo kwa mtu mwingine ambaye ataifanya vizuri.
Watu wanapata hela kila baada ya mwisho wa mwezi ajili ya kulinda haya mabomba. Kiasi kinajulikana, lakini mtendaji na mwenyekiti wanakaa wanafata hela mwisho wa mwezi ambazo zinasadikiwa kuwa kuanzia kwenye 400,000 mpaka 4.5. Serikali ya kijiji inakuja inadanganywa kwamba sisi hela ambayo tunapata mwisho wa mwezi ni 250,000 au 300,000, kitu ambacho sio kweli.
Kutoka wilaya Nyang'hwale mkoani Geita, Esther Sumira.